Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyowaeleza video zangu kadhaa zilizotangulia, niko mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa niko Jamia Islamia, ambapo kwamba walillahi alhamd nimekutana na kakangu almaruf Ibrahim Kishki, na sijapendelea niondoke bila kuweza kutoa video chache na yeye ya nasaha fupi. Naomba nimpatie nafasi hii atuweze kutupatia mawili machache ambayo kwamba sina shaka ya kuwa wewe mtazamaji utafaidika nayo na utafurahika nayo biidhnillah. Karibu kakangu Ibrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kupata kutembelewa na shekhe wetu Sheikh Muhammad Bahero hafidhahu Allahu ta'ala. Mimi nimetakwa kusemwa au kusema kitu chochote katika muda huu, katika kipindi hiki ambacho ni muhimu sana katika muda ambao tumediriki kukutana naye, jambo ambalo nitalisema kwenu nyinyi kuhusiana na uzito ambao mwanadamu anatakiwa aufanye katika maisha yake, si jambo jingine isipokuwa infaq min mali linsani ma yuhibbuhu, kutoa mwanadamu katika mali kitu anachokipenda yeye alichoruzukiwa na Allah jalla fi ula. Kwani mwanadamu anapotoa mali ambayo anayoipenda ndiyo sababu kubwa baada ya yeye kumwamini Allah na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutoa kwake mali anayoipenda ndiyo njia ambayo ni nyepesi zaidi kuingia katika pepo ya Allah jalla fi ula, kama alivyosema Allah ndani ya kitabu kitukufu kabisa. Allahu jalla fi ula yaqul lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoweza kuipata janna ya Allah mpaka muvitoe vile ambavyo munavyovipenda. Allah jalla fi ula ameiita pepo yake kwa neno albir, lan tanalu albirra hatta tunfiqu, hamutoipata pepo mpaka mutoe vile ambavyo ma tuhibbun, mnavyovipenda. Enyi ndugu zangu katika iman, toeni mali zenu mnazozipenda, ndiyo njia pekee itakayokuwa ndiyo njia nyepesi ya kuidiriki kuingia pepo ya Allah jalla fi ula. Maneno haya ndiyo maneno mepesi ambayo tumediriki kuyachukua ndani ya Qur'ani tukufu, maneno ambayo hayana shaka ndani yake, aliposema Allah lan tanalu albirra, hamutoipata pepo hatta tunfiqu, mpaka mutoe ma tuhibbun, mnavyovipenda. Toeni mnavyovipenda muidiriki kuingia pepo ya Allah. Nas'alullah as-salama wat-tawfiqa.
Amin ya rabbal alamin. Bila shaka mimi na wewe sote tunataka kuingia peponi, na alhamdulillah kakangu Ibrahim, Sheikh Ibrahim Kishki ameongelea jambo kuu moja zuri sana. Kutoa sadaka ni sababu kubwa ya kufanya wewe uweze kuingia pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mimi nitasema kitu kimoja. Bila shaka kuna wengi katika vijana, wasichana na wavulana wanaolalamika sana kwa majuto yanayowakumba na kusema tulikuwa tunawadharau wazazi wetu, tulikuwa hatuwaheshimu wazazi wetu, Na huenda wamefariki na sisi hatuna radhi zao. Itakuwaje sisi tutapata dhiki na mashaka katika maisha? Napenda kupatia bishara wewe kijana ambao kwamba uko katika mtihani huu na msukosuko huu. Jua ya kuwa waweza mfanyia mazuri mzazi wako baada ya kufariki, na biidhnillah waweza pata radhi zake baada ya yeye kufariki. Na pia wazazi kuweza kutoridhia na kuwafanyia wao mazuri ni sababu kubwa ya sisi kuipata pepo. Njia pekee unatakiwa ufanye ni maneno aliyosema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, man arada birra walidayhi falyatasaddaq anhuma fa inna sadaqata tasilu ila almayiti wa yantafi'u biha bila khilafin baina almuslimin. Yoyote ambao kwamba anataka kuwafanyia mazuri wazazi wake, basi awatolee sadaka. Hakika sadaka inamfikia maiti na anafaidika na sadaka bila ya khilaf wala mzozo baina ya Waislamu. Wewe ambao kwamba unampenda zaidi mzazi wako, tumia njia hizi mbili, yani piga ndege wawili kwa njia moja. Toa sadaka ili uipate pepo, na toa sadaka ili uzidi kumfanyia mema mzazi wako. Yuko kaburini, lakini wapata ujira wa sadaka uliomtolea wewe. Biidhnillah. Namshukuru sana kakangu Ibrahim kushirikiana na mimi kupeana nasaha hii, na sina shaka biidhnillah itakuwa tumenufaika. Na kama kweli umenufaika, kimbilia wania kufanyia kazi nasaha tuliyokupatia. Neno letu la kuhitimisha ni lile lile, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Nikiwa Madina, Jamia Islamia, nawaambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.